Mimi ni Bwana John Mayabishi Ngabigira ambaye ni cadre politico militaire wa coalition ya Wazalendo mu Conseil National na ambaye ni awali coordinator wa Société Civile Citoyenne katika jimbo la Kivu ya Kusini. Nafikiri ndugu mtangazaji, kwamba wazalendo kwa sasa tunaikaa tuko salama na raia, kama jinsi unavyoona, jinsi kila watu wanavaquer maactivités yao, wanafanya makazi yao pasipokuwa na shida. Tuko en bonne collaboration na wazalendo na population na FARDC, tuko en bonne collaboration na hakuna shida yoyote. Kama ulivyoona leo ni siku ya soko, hakuna pusi kulia nyau. Sisi kama wacadres, jambo la kwanza tunaenda kuwa renforcer capacité mu éducation morale. Tunakwenda kuwafundisha na kuwaonesha objectif ya uzalendo ni gani, na kweli wanakwenda kuishikilia, ingawaje kungali wengine ambao wapya wangali na ile shauku ya kuendelea kufanya uzalendo kusaidia nchi yao. Unajua bwana mtangazaji, wakati yenye waasi wa M23 na AFC kutoka Rwanda walianza kurenforcer maéléments zao katika kutoka Rwanda kuja kwenye mji wa Bukavu. Wazalendo kwa sasa hivi nao wanaenda kumiminika kujiongeza zaidi. Ni wale ambao wamepatwa na hasira wameendelea kuongezeka, ni hao ndio tunakwenda kufunza kwa sasa. Tunaenda kuwaonyesha jinsi gani wataenda kujicomporter katika uzalendo, na sasa hivi tuko nao, ni effectif kubwa zaidi par rapport yenye tulikuwa nayo. Kwa leo tunakuwa na mamilieux za wazalendo ambao wamekwenda déjà kujiréintégrer kutokana na hali ambayo Rwanda amekwenda kurenforcer force yake ili kuileta Bukavu, na watoto nao wenyewe walikuwa wanabaki katika muji wamekwenda déjà kujiréintégrer kwa idadi kubwa, ili mradi tuweze kusaidiana. Accords ambazo zimekwenda kufanyika, bwana mtangazaji, zile ni za wanasiasa. Kama hii nchi inaenda kuangamia na kuteseka, inateseka toujours par des accords kutoka wa Kabila na wengineo walikuwa wanafanya maaccords na zile accords wakitoka kwenye madaraka, walioingia wanaonekana ya kwamba wanakwenda kuridhi yale yale maaccords. Kwa sasa wazalendo wameshimama, mambo ya accord haituangalii sisi zaidi 100% kwa sababu tunaheshimu government kama baba yetu, lakini kwa mambo ya accord, accord yoyote ile ambayo itakwenda kuonesha kwamba haiko ya kusaidia population, sisi wenye mwingine, kwa sababu tunamheshimu Rais Felix Tshisekedi Antoine, tunaheshimu wagavana wa nchi, lakini wanajua, wanapaswa kujua kwamba madaraka yanakuja kwa muda, kwa muhula, na tunapowapa madaraka tunawapa mihula miaka 5, deuxième mandat miaka mingine 5, lakini sisi tunabaki pale pale, madaraka yanaondoka. Ndiyo kwa sababu wanapofanya maaccords, sisi kama raia ni sisi tunakufa. Hatuwezi kukubali accord yoyote ile ambayo haiko bénéfique kwetu. Sisi tunakubali accord ambayo tutaona kwamba haitaua wananchi, accord ambayo haitaenda kunyang'anya nchi. Lakini wakati tunakuta accord yoyote ile inafanyiwa kwamba itaenda kuua wananchi, sisi kama wenye nchi, sisi kama raia, kama nilivyokuambia, wakati walirenforcer ku niveau ya Bukavu, Wanyarwanda wanaanza kurenforcer éléments zenye tulikuwa nazo za wazalendo zilisha multiplier par 10. Watoto wanashimama katika mwingine, wanakuja kusauver nchi yao. Hizo ndizo aventure, kwa sababu tuko tunafanya riz. Wanyarwanda wanatuonesha ya kwamba wanafanya maaccords, wakati accord inafanyika wanawapa muda kuliko kuexécuter yenye imefanyika, wao wanaenda kurenforcer. Sasa wanapenda kutudistraire kupitia ile maaccords wanafanya Doha na penginepo na Washington. Mena wakati wanafanya zile maaccords, sisi tuna observe. Tunapo observe tunaona kwamba kuliko kutekeleza muda, kutekeleza accord, wao wana renforcer, sisi tubaki kimya. Na sisi tunafanya nini? Watoto wanaenda kujirenforcer pia, na ndio sababu nimekuambia wao wakija pale watakuta kama tulikuwa 2,000 pale, watakuta tumesha kuwa 100,000 pa Kamanyola pale na Rurambo na penginepo Minembwe, na mumaaccords zao wanaonyesha kwamba sisi tuna héberger FDLR na Rwanda ina déclarer kwamba inakia ku déloger FDLR na tufanye accord sisi tu déloger FDLR. Sisi tuko na collaborer na FDLR pendant que nous n'avons jamais collaboré avec les FDLR. FDLR hatujui mahali walipo, Jamais nous les Congolais hatuyawahi kuattaquer Rwanda. Sijui kama ulishawahi kuona arme ya Kongo inaenda kupiga Rwanda, lakini arme za Wanyarwanda ziko Kongo. Koma mtatuambia kwamba tufanye accord yenye iko diplomatique au tufanye accord yenye iko pacifique au militaire, que renseignement congolais ziwe en collaboration na renseignement rwandais, pendant que wao wako na warenseignants wao Congo, sisi hatuna warenseignants Rwanda. Sasa vous pouvez vous imaginer ule renseignant mwenye iko Congo wa Rwanda atatosha information zenye ziko fiable, mais renseignant wetu wa Congo mwenye atakuwa Rwanda, est-ce que batampatia accès? Ça c'est faux et archi faux, c'est du mensonge pur et simple. Ndio kwa maana nakwenda kuambia hii yote ni madistraction. Muache wazalendo tufanye kazi. Ile madistraction ingine ya maaccord de Doha, accord de Washington watafanya wao kama wafanya siasa, na sisi wenye udongo tutaendelea kutetea udongo wetu. Maaccord zote zenye ziko signées zenye hazitakuwa kwa intérêt ya communauté ya population congolaise, ça va tomber caduc. Mais accord yoyote ile yenye takuwa iko bénéfique kwa population congolaise, wakongomani wataipigia mikono, na la sivyo, wakongomani wote tunawaita ya kwamba waje tufanye uzalendo ili tuweze kukomboa nchi yetu, kwa maana hakuna mtu atatoka Bukavu, atatoka nchi ya nje, atoke sijui Australia, atoke Etazini ndio aje kutukomboa. Tusingekuwa hapa kama sasa hivi hamshimami hapa, kama hapa kunashimamiwa na M23 AFC, kama hapa kunashimamiwa na Wanyarwanda, lakini kwa sababu hatukupata mot d'ordre ya rais wa nchi, hatukupata mot d'ordre ya commandant region pour que tutetee hii mungini au tutetee nchi. Ni wa vijana wa muji ndio walisema hatutakubali, kwa sababu wamesha vivre maroma mingi ya Wanyarwanda. Mu miaka yenye ilipita kuna wenyewe walienda kunyonyeshewa maziwa ya mama mwenye amemaliza kuzaa mtoto anakufa, lakini Wanyarwanda wanakuambia utaenda kunyonya ule mama ili aweze kupona. Wamingi walikufa. Tulipata maefe wanakupatia koti kutoka hapa Sange, Munyarwanda anakuambia nibebee koti kumugongo na itosha hapa mpaka Kamanyola. Anakupatia fimbo unaitia hapa kumugongo, msaidie mpeleke mpaka Kamanyola, dans le sens ya kutudénigrer. Ndio kwa maana imeleta hasira kwa population, kwa sababu wanajua kwamba ni wale wale ndio wanakuja, na ndio wakati ya kushimama, tusiweze kurudia katika ile mateso. Ndio maana umeona wazalendo wameshimama kwa wingi. Donc kwa kifupi, tunaambia wazalendo na raia yote tuweze kuungana mkono, ili mradi Munyarwanda siweze tena kutufanyia mambo aliweza kutufanyia awali, tuendelee kuishi katika udongo wetu. Nashukuru.